Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea katika msiba wa Gardner G Bash. Moja kati ya video ambazo zimesambaa bwana ni kuhusiana na mgogoro ambao ulikuwa unaonekana vividly kupitia baadhi ya matukio ambayo yamekuwa yakionyeshwa au yakitrend huko katika mitandao ya kijamii kufuatia kwa video ambazo zimesambaa zikiwa zinamuonyesha Harmonize na Poshy Queen wakiwa katika msiba huo, lakini kulikuwa kama kuna kaugomvi fulani hivi kalikuwa kanaendelea low key. Sasa wanazengo bwana wameshtukia mchongo kwamba wamesanuka kwamba inavyoonekana ni kwamba kuna jambo ambalo linaendelea kati ya Harmonize na Poshy Queen kupitia video ambazo zilikuwa zinaonekana. Katika video bwana ambazo zimeonekana ni kwamba kuna video ikiwa inamuonyesha Harmonize na Poshy Queen wakiwa wamekaa, lakini kuna kama ugomvi au mzozo ambao ulikuwa unaendelea kati yao, lakini sio ule wa kulipuka kihivyo, kutokana na kwamba sehemu yenyewe walikuwa wapo msibani na media ziko pale na watu tofauti tofauti walikuwa wamewazunguka. Kwa hiyo walikuwa kama vile wanagombana low key. Ilikuwa inaonekana kama Harmonize bwana kuna jambo ambalo linaendelea katika simu yake ambapo Poshy Queen amelishtukia, yani Poshy Queen amegundua kwamba kuna kitu ambacho kinaonekana kwamba hakijampendeza Poshy ambacho kinaendelea katika simu ya Harmonize, ambapo wadau wanadai kwamba kuna uwezekano kwamba kukawa kuna labda message, picha au video au labda ni DM au WhatsApp au ni text za kawaida ambazo zimeleta walakini kwa Poshy Queen. Ndio maana ukiangalia video inaonyesha kama vile Poshy bwana anagombana hivi na Harmonize, anamuuliza kwamba nini kinachoendelea, kutokana kwamba kuna vitu ambavyo anaviona katika simu ya Harmonize ambavyo yeye havielewi elewi kwamba ni nini kimepop. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, na hiyo ni kwa mujibu wa vitu ambavyo tumevishuhudia katika video hii, ambapo hii video bwana kiukweli leo imetrend to the maximum. Video ambayo inamuonyesha Poshy akiwa yuko na Harmonize na inaonekana kama vile wanaulizana kwamba bwana kuna nini kinaendelea, alafu Harmonize akachukua simu na kuanza kumuelezea Poshy, kisha akaonekana Poshy kama vile ameanza kukasirika, ambapo Harmonize akaanza kumconfront kwa kumkumbatia kidogo na kumuelezea taratibu, lakini Poshy anaonekana kabisa kwamba alikuwa yuko very upset, yani alikuwa hayuko sawa. Akachukua simu yake akabonyeza bonyeza akanyamaza kimya, lakini inaonekana kama vile kuna jambo ambalo limetokea. Wadau wanakuambia kwamba bwana Poshy amefumania message za mapenzi kwenye simu ya Harmonize. Hiyo ndo moja kati ya story ambazo zimekuwa zikitrend huko mitandaoni, lakini kuna page nyingine zimeripoti pia kuhusiana na swala hilo. Nataka tuangalie hapa the way ambavyo page za huko mitandaoni zina lipi la kuzungumza kuhusiana na hii occasion au hii incident ambayo imetokea msibani kwa Gardner kati ya Harmonize na Poshy Queen. Hapa kuna page wameandika kwamba mbona kama vile Harmonize kafumaniwa na Poshy kwenye simu, sijui kakuta nini kwenye simu ya Harmonize. Hiyo ni moja kati ya pages zimekuja kuripoti hivyo. Alafu hapa kaandika bwana, unahisi Poshy kakuta nini kwenye simu ya Harmonize? Wadau wamekuja hapa kuweka maoni yao, wameandika bwana, amekuta Hamo is recording another msambwanda. Wadau wanamaanisha kwamba labda kuna video ambazo zimemuonyesha Harmonize akiwa ana rekodi kalio lingine. Kwa mtu bwana, yani kanzu safi na kipini puani haitendei haki hilo vazi. Kuna mtu hapa amekuja kuzungumzia issue ya Harmonize amevaa kanzu safi lakini ana kipini puani. Huyu hapa anaitwa Isria Kenny anasema kwamba bwana, yani mwanamke hajatoboa pua ila mwanaume ametoboa pua. Du, kuna mtu amekuja kuzungumza hivyo. Umeona bwana eh? Haya, kuna mdau mwingine hapa sababu bwana, unahisi kwamba Poshy amekuta kitu gani kwenye simu ya Harmonize? Comment zimezidi kuseleleka hapa. Kuna mtu bwana kakutana na korosho ya Mtwara. Kuna mtu mwingine anasema bwana, kuna mtu hapa amekuja amecomment hapa ameandika kwamba alafu sio simu ya Konde, ni ile simu ya kwake yeye mwenyewe. Angalia vizuri, Konde ana simu yake kisha pembeni kabisa. Okay, kwa ndio sababu bwana kabadilisha simu apige picha. Angalia kwa makini. Kwa ndugu sababu bwana du bwana wadau mnanasa kweli kweli mpaka hili mmeliona. Kuna mtu amesema bwana, sisi watu wa barabarani tunakutana na mengi sana. Yote kwa yote huwa tunakuletea video za vituko. Okay, kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Haya, ukiachana hiyo pia vile vile comment zimekuwa ni nyingi kweli, kila mtu ana speculate, yani kila mtu anajaribu kubaini kwa jinsi ambavyo hizi video zinavyoonekana. Watu huku mitandaoni wanajaribu kubaini kwamba ni nini hasa kimepelekea wawili hawa kuonekana kama vile wanakaa ugomvi fulani hivi kwa cha chini chini, Na huu ugomvi unaonekana kabisa kwamba unahusiana na issue ya simu. Yaani Poshy, Harmonize alikuwa ameshika simu ya Poshy na ya kwake. Lakini baadaye Poshy akachukua simu ya Harmonize, kuna kitu alikuwa anaangalia ambapo amekutana na jambo ambalo kidogo naona halijampendeza. Ndo hapo akaanza kumuuliza kwamba bwana nini kimetokea na nini na vitu vingine kama hivyo, na mwisho wa siku ukawa kama vile ni ugomvi, mabishano ya chini chini, lakini Harmonize anaonekana kwamba alikuwa mpole na kujitahidi kumpoza Poshy Queen. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Okay, page nyingine hii hapa amekuja amesema bwana Poshy ndo alikuta kwenye simu ya Harmonize kuna vitu ambavyo havieleweki, angalieni vizuri. Kwa mtu mwingine amesema kwamba amegundua kwamba Mungu si mwanamke. Kwa mtu bwana maisha ya kisanii bwana, mwanaume afunike kichwa, mwanamke afunue cha kwake. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana hapo ni msibani, lakini ndo hivyo tena mambo yalitaka kubadilika. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kuna mtu hapa amesema kwamba bwana hapo bwana kilichotokea ni kwamba Harmonize amekuta namba ya Diamond kwenye simu ya Poshy. Yeah, wadau wao bwana wamekuja na speculation zao wakiwa na hisi labda inavyoonekana hapo ni kwamba Poshy bwana amekuta Harmonize amekuta namba ya Diamond kwenye simu ya Poshy Queen. Haya. Okay, ukiachana hiyo pia vile vile kuna mtu anasema bwana jamani, jina la wimbo please. Kuna mtu anasema bwana bwana ameshatoa namba huko sio bure. Kuna mtu anasema bwana hajakuta chochote, inaonyeshwa kwamba kuna kitu anakionyesha kwamba ni kizuri, anataka anunuliwe. Yaani huyu anahisi kwamba labda Poshy Queen bwana amekuta kitu mtandaoni kizuri, sasa alikuwa anamuonyesha Harmonize ili aweze kumnunulia. Huyo ni mdau pia ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana hizi ni kiki tu za kijinga na anataka kutafuta kiki mpaka msibani. Huyo anaitwa Mike Starboy amekuja kucomment hivyo, anahisi kwamba labda Harmonize bwana anatafuta kiki fulani hivi. Yaani kwamba Harmonize amefanya hii issue makusudi ili mradi tu hizi video ziende viral. Yaani kwamba anahisi kwamba ili jambo ni kwamba Harmonize amelipanga. Wadau hao tokea ieleweke kwamba wasanii bwana ni watu wa kiki, basi kila tukio ambalo linaonekana huku mitandaoni sasa hivi watu wanahisi kwamba ni kiki. Okay, huyu hapa anaitwa Beatrice George anasema kwamba bwana bora Mondi hakuwepo kuliko hawa jamaa, mapenzi wanaanza kuyaleta mpaka msibani kweli. Joe B88 anasema kwamba huyu jamaa ni mshamba sana, yaani msibani amegeuza sehemu ya kufanya show off zake. Okay. Mtu mwingine huyu hapa anasema kwamba yani wambea wote msibani walimuona Hamo tu, vitu vingine wala walikuwa wanarekodi. Okay, wamekuja kuzungumza kwamba wadau bwana ambao walikuwepo msibani bwana, kamera zote zilikuwa kwa Harmonize na wala walikuwa hawarekodi kitu kingine chochote. Mami Ru anasema kwamba bwana alikuta picha jinsi walivyoposti. Okay, kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika comment nyingine hii hapa. Kuna mdau hapa pia amekuja ameweka maoni yake kuhusiana na hili tukio ambalo limetokea huko msibani, kwa sababu bwana hapo kiukweli inaonyesha wazi kabisa kwamba kilikuwa kimeisha umana. Poshy hapo naona alishakasirika. Okay, kwa mtu sababu na Poshy alitaka Harmonize atoe mchango wa milioni 1 kwenye msiba, yeye akatoa 800,000. Kwa hiyo sasa Poshy ndio anamuonyesha na kumwambia kwamba mbona tulikubaliana milioni 1 na wewe ukatoa 80,000 pekee. Kwa mtu amesema hivyo. Kwa mtu anasema bwana unawaza usaliti tu, wapo msibani ulitaka wajichekeshe. Okay, kuna mtu amesema hivyo kwamba kwa vile walikuwa msibani ndio maana wanaonekana kama vile walikuwa very serious na wala hakukuwa na ugomvi mwingine wowote kama vile mambo ya usaliti na nini, hayo hayakuwepo. Kwa mtu bwana ndio mtumie simu zenu hivyo, hatudanganyiki. Kwa sababu bwana, kwa swala la Harmonize kukuta SMS za usaliti na kataa, Hamo si mtu wa hivyo, labda kakuta SMS ya deni, kitu ambacho haya bwana, kwa mtu amekuja kuandika hivyo bwana. Lakini kuna mtu mwingine hapa amesema bwana, okay, kitu ambacho amesema kwamba ni kwa swala la Hamo kukuta SMS za usaliti na kataa. Hamo si mtu wa hivyo, labda kakuta SMS ya deni, kitu ambacho kwa ninavyojua walipanga kila deni wawe wanaambiana. Sasa hajamwambia mwenzake, ndio maana Sura ya Poshy imebadilika ghafla na kuonekana kama amechukia. Ya, ukiwa kama mdau bwana, tuwekee maoni yako, unahisi kwamba ni kweli kuna mambo hayo ya mafumanizi hapo yalikuwa yanajionyesha kupitia hizo video zilizosambaa huko mitandaoni au la? Weka maoni yako hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.